Ustahimilivu, mageuzi na kuleta mabadiliko kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Haya ni mambo ambayo yanakwenda kuunganisha nguvu ya kuifanya taifa hili kuwa na amani. Nyinyi ni mashahidi wa fursa za majadiliano zilizotolewa kufikia miafaka mbalimbali katika masuala mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia hata Tanzania kwenda nje ya nchi. Kuhusu demokrasia, haki za binadamu na utawala bora, tunaendelea kuzingatia na tunaimarisha eneo hili ili Tanzania iweze kuwa nchi ambayo inasimamia zile 4R. Haya yote ni sehemu ya mafanikio ya serikali hii ya awamu ya sita ambayo viongozi wa dini na nyie pia mpo katika kulifanya taifa hili liweze kuimarika. Kwenye maombi yenu mmezungumzia tukio kubwa la mwaka huu la uchaguzi, na mimi naungana na nyie. Maono yenu na jukumu ambalo mmelitekeleza hapa la kuliombea taifa hili ili linapoingia kwenye uchaguzi mwaka huu kuanzia mwezi wa 5, wa 6 mpaka mwezi wa 12, taifa libaki kuwa imara. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno sitamvumilia naye. Na mstari wa 7 anasema, huyo mwenye chuki na kumsingizia mwingine hatakaa ndani ya nyumba yangu. Mtu atendayo hila, chuki, dharau, asemaye uongo hatasimama mbele ya macho yangu. Hiyo inasema haya maandiko. Kwa ni muhimu tukazingatia maandiko haya ambayo pia mababa askofu na wachungaji, manabii, makuhani nao pia wanatusisitiza kwenye maeneo haya. Mimi niendelee kumaliza kwa sababu kazi ya kuomba bado itaendelea hata kama mimi nitamaliza. Swala hili nirudie tena, ni letu sote. Kila mmoja aone wajibu wake kwa jamii inayomzunguka. Na ni ukweli usiopingika kwamba pasipo na amani, utulivu wa nchi haiwezi kufika pale ambako tunatarajia. Na kwa hiyo malengo ya Tanzania yataharibika. Hawatapata uchumi, hawataweza kuwa huru kwa kuabudu, hakutakuwa na amani, waweza kumfanya kila mmoja akazalishe mali. Sisi malengo yetu kila mmoja apate nafasi.